Vijiji sita vya ukubwa wa eneo la hekta 28,000 vilivyonufaika na mradi huo ulioanza mwezi Machi mwaka huu 2024 ni Endamilay, Murkuchida, Endanyawish, Garbabi, Endalat na Dirim ambavyo vimewezeshwa kutenga maeneo ya malisho, kilimo, makazi na huduma kwa kuzingatia mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Akikabidhi vyeti hivyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mbulu Veronica Kesi, katibu tawala wa wilaya hiyo Paulo Bura ameshukuru shirika hilo la IUCN kufanikisha upimaji huo ambao amesema utapunguza migogoro kati ya vijiji na vijiji, kugombea mipaka na pia kati ya wakulima na wafugaji.
Wenzetu hawa wa UCRT walifanya kazi kubwa kwenye vijiji vitano kwenye mradi wao wa awali ule wa matumizi bora ya ardhi, na kazi kubwa ilifanyika kwenye kata ya Eshkesh, kata ya Yaeda Chini na sehemu ya kata ya Masieda. Lakini wakaona haitoshi, wakatuongezea vijiji sita ambavyo vimeingia katika mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwashukuru wenzetu hawa UCRT, lakini pia wafadhili wao ambao ndio wamewawezesha UCRT kufanya haya ambayo wameyafanya katika maeneo yetu.
Kwa mradi huu unavyoendelea na ubora wake, tutaimarisha mazingira na uhifadhi katika maeneo yetu. Pia ardhi italeta manufaa kiuchumi kwa sababu sasa itakuwa imerasimishwa na ni rahisi kwa jamii inayomiliki au iliyomilikishwa kupata huduma za kijamii ndani ya nchi kama vile mikopo na kadhalika. Ni matarajio pia ya halmashauri kwamba baada ya miaka 4 ya utekelezaji wa mradi huu vijiji vitaongezeka kutoka hivi 6 ambavyo leo vinapewa hati hapa vifikie hata vijiji 50 na zaidi.
Kwa mujibu wa afisa miradi wa shirika hilo la IUCN Julius Mando, mradi huo unaotekelezwa kwa miaka 4 kuanzia mwezi Machi mwaka huu 2024 hadi mwaka 2027 unagharimu shilingi milioni 700 za Kitanzania, ukijumuisha upimaji wa ardhi na utoaji wa elimu kwa viongozi wa serikali za vijiji na kuwezesha wanawake kujua haki na wajibu wao kupitia mabaraza yao.
Shughuli zilizopangwa kufanyika katika vijiji hivi ni pamoja na kutoa mafunzo kwa serikali za vijiji juu ya wajibu na majukumu ya serikali za vijiji, sera na sheria za ardhi na mali asili zingine. Kazi nyingine ni kuwezesha vijiji kutatua migogoro ya mipaka, kusaidia vijiji kupata vyeti vya ardhi za vijiji pamoja na vifaa vya masijala ya ardhi kama muhuri wa moto pamoja na vitabu vya usajili wa hati, kusaidia vijiji kusimamia mipango ya matumizi bora ya ardhi na utekelezaji sahihi wa sheria ndogo, na hii ni kwa vijiji ambavyo tayari mpango umeshafanyika kama vile vilivyoko katika bonde la Yaeda Chini. Kuunda na kutoa mafunzo ya haki za wanawake kwa mabaraza ya uongozi wa wanawake, kuwezesha vijiji vipya kwenye mradi kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi na sheria ndogo zake, kuvipatia vikundi vya wanawake mitaji ya kuanzisha na kuendeleza biashara, kuwezesha vijiji kupata hati miliki za kimila kwa maeneo ya jumla kama maeneo ya malisho, kutoa mafunzo kwa serikali za vijiji juu ya matumizi sahihi ya fedha zitokanazo na biashara ya hewa ikiwa ni pamoja na utunzaji sahihi wa taarifa za mapato na matumizi.
To the mamas, to the babas, to the young people, to the women, to the youth, to the children.
Ametoa shukurani zake zote za dhati kwa kina mama, vijana, wazee na watoto.
The work that has been achieved today would not be possible without you.
Kazi iliyofanikiwa kwa siku ya leo na kutuletea furaha isingeweza kufanikiwa kabisa bila jitihada ya kila mmoja wetu.
Okay. I thank also the government of Tanzania for being open and for creating the enabling conditions that are necessary for these certificates to be issued.
Ameishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutengeneza mazingira rafiki ya kufanikisha kutolewa kwa vyeti hivi kwa siku ya leo.
And to UCRT, UCRT has a piece of my heart. The work that they do every single day, hand in hand with you, the people, with the government, with the rest of civil society is very important.
Amesema shirika la UCRT imeendelea kumpa amani moyoni mwake kwa ushirikiano wanayofanya ya kazi nzuri na halmashauri za wilaya, serikali kuu katika utekelezaji wa kazi zao.
My heart is trembling with happiness
Moyo wake umejawa na furaha mpaka anataka kulia.
because these village certificates are so, so important for all of you. This has not happened in my community. This is still missing in my country. And I wish that one day the people in my country can have what you have today.
Anasema hivyo kwa sababu vyeti hivi ni muhimu sana katika maisha ya watu. Kila kijiji inapopata cheti kama hii inakuwa na usalama wa ardhi yao. Alikotoka yeye katika nchi ya Belize, bado jamii yake haijaweza kupata vyeti kama hii. Anaamini kuna siku moja isiyokuwa na jina ambaye jamii yake pia watapata cheti kama hii na watafurahia maisha yao ya kawaida.
So as IUCN, the International Union for the Conservation of Nature, we will continue working with PAIN and the whole UCRT family to ensure that we can contribute steadily for a long term the support that we can have for these communities. That is my life mission. For Tanzania, for my brothers and sisters in DRC Congo, in Kenya, etc. It takes unity from all of us. And I know you know that because you live in unity, you live in collectiveness, and that is what will keep us moving forward. Asante sana.
Anasema kwa shirika la UCN wataendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la UCRT Pain pamoja na shirika la UCRT kwa ujumla na wadau wenzake kutoka nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba maendeleo halisi kwa wenyeji itaendelea kufikiwa. Na baada ya hapo akawashukuru sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Baada ya mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji hivyo kuainisha maeneo ya kilimo, maeneo ya makazi, lakini pia na maeneo ya uhifadhi na maeneo ya ufugaji. Wananchi hawa sasa na serikali za vijiji vinanufaika na hewa ya carbon Tanzania ambayo wanapata fedha. Bila UCRT, bila kupanga matumizi ya mpango bora wa vijiji hivyo, wananchi hawa bado ni ingeweza leo tungekuwa tumefyeka misitu, tungekuwa tunalima mashamba, lakini kwa sababu ya shirika letu la CRT chini ya mkurugenzi wetu ambaye amekuwa mstari wa mbele na timu yake kina Dismas na Julius, wamehakikisha wananchi wa vijiji hivi sita vya mwanzo vimepata fedha nyingi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapata fedha kupitia mpango wa matumizi bora ya ardhi ulioandaliwa na shirika la UCRT. Hivyo basi niendelee kutoa shukrani za pekee kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Mkurugenzi, tunakushukuru sana na timu yako. Kama halmashauri tunatambua mchango mkubwa ambao umefanyika katika vijiji sita vya kata ya Eshkesh na kata ya Edachini na kata ya Masieda. Vijiji hivyo sasa vinapata fedha nyingi. Vijiji hivyo sasa zinatekeleza miradi ya maendeleo. Vijiji hivyo sasa vinasomesha watoto wenye mazingira magumu ambayo hawakuwa wanaenda shule. Sasa wananchi wanapata fedha, serikali tunapata fedha, serikali ya Jamhuri ya Muungano imeendelea kupata fedha kupitia mpango wa matumizi bora ulioandaliwa na shirika la UCRT katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu. Kipekee ninawashukuru sana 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 sana.
Sensa ya mwaka 2012 na sasa tumezidi kwa mara moja na nusu. Kwa maana hiyo ni washukuru wafadhili hawa wote ambao wamefadhili huu mkao wa hapa na upimaji katika maeneo yetu. Ni washukuru sana. Mkitusaidia kupima na kupanga, kila mmoja atajua wapi eneo lake la kukaa, wapi eneo lake anatakiwa ishie, afanye nini na afanye shughuli ipi katika eneo lake. Niwashukuru sana.
Manufaa ya hiki kilichofanyika ni kwamba itawezesha wananchi au serikali za vijiji Kuwa na uwezo wa kusimamia ardhi ya kijiji kwa mujibu wa sheria. Na hiki cheti kinatolewa kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 chini ya fungu la 7, ambapo sasa kikisha kuwepo cheti cha ardhi ya kijiji kinaonyesha ukubwa wa ardhi ya kijiji, lakini pia kinaonyesha mipaka ya kijiji, na baada ya hapo sasa serikali ya kijiji na wananchi wanaweza wakaweka mipango ya kutumia ardhi yao kwa ajili ya manufaa ya taifa, kiuchumi, kijamii na kimaisha kwa ujumla.
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Barikeli, mwenyekiti wa kijiji cha Endamila. Nashukuru shirika la UCRT sababu wametusaidia sana kutatua migogoro. Kijiji changu cha Endamila tumenufaika na tumepokea cheti, tunashukuru. Kwa kweli hatukuwaza, lakini tunashukuru kwa sababu na tumepokea leo. Ilikuwa ni jambo la kumshukuru kwa sababu ilikuwa ni kati yetu na sisi na vijiji vingine kulikuwa kuna mzozano kwa sababu hatujui mpaka halisi, lakini leo tumejua na tumefahamu kila kijiji kitatawala sehemu gani, na tunashukuru kwa hilo.